Kusuka ni sawa? Mwanamke ambaye ameokoka, amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza kusuka? Anaruhusiwa kusuka? Jibu ni hili hapa. Tufungue katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Anasema hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hapa Paulo anawaambia, anasema kupitia andiko hili, kupitia kitabu hiki cha Timotheo, anasema hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Alikuwa anasisitiza kwa mavazi mazuri, mavazi yenye utukufu wa Mungu. Anasema pamoja na adabu nzuri, yani mavazi yenye adabu nzuri. Sio mavazi haya tunayoyavaa ya kiuni, mara amechanika chanika, mara miregezo, mara mavazi ya ovyo ovyo, mara mavazi ya ajabu, masuruali amebana makalio yanaonyesha miili yako, visketi vifupi. Hayo ndio mavazi Mungu aliyazuia. Na Paulo anasema lazima Mkristo uliyeokoka mavazi yako yawe ni mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, ambayo mavazi hayo unaweza ukayavaa na yakakuonyesha kwamba wewe mtu unajiheshimu, wewe mtu ndani yako unampenda Mungu. Kwa mfano kama sasa hivi watu wamekuwa wakivaa mavazi mabaya, hata makanisani wanavaa mavazi yasiyokuwa na utukufu wa Mungu. Na wengine wako lazi kuvaa msibani mavazi mazuri. Ukifika msibani unakuta mtu amejifunika kanga yake vizuri, najua amejifunika kanga yake vizuri, amevaa vizuri. Tofauti na sasa hivi hata makanisani watu wanavaa vibaya. Wanaheshimu maiti, wanaheshimu msiba kuliko kumheshimu Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema lazima uvae mavazi ya kujistiri. Anasema na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Tunaanza kuona kwamba Paulo anazuia wanawake, anawaambia si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Paulo katika andiko hili la Mungu, Biblia hii, andiko la Mungu limezuia mwanamke kusuka nywele. Kwa hiyo mwanamke yoyote aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima afate neno linavyokwenda. Na tumeona kwamba Mungu uliangalia neno ili alitimize. Chochote ambacho Mungu anataka kukitimiza kwa maisha ya mwanadamu, lazima aangalie, je, mwanadamu huyu anayafanya mapenzi ya neno ambalo nimemwagiza kulifanya? Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu linazuia kwamba si kwa kusuka nywele. Haijaweka mafungu kwamba eti usuke rasta au usisuke rasta, usisuke wigi, lakini usuke nywele zako za kawaida. Biblia imesema si kwa kusuka nywele. Kuna watu wengine wanasema kwamba Mungu alinionyesha kuna watu mbinguni wamesuka nywele. Ni uongo wa shetani. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Na ndio maana anasema uliangalia neno lake ili atimize kupitia andiko, kupitia neno takatifu. Kwa hiyo lazima, hata kama ni maono, hata kama ni unabii, lazima tuupime kwa neno, kwa sababu hata shetani pia anaweza akawapeleka watu kwenye mbingu yake na akawaonyesha watu kwa kiini macho, watu wakaona kabisa kwamba tumefika mbinguni na tumeona hivi. Maana Biblia inasema kwamba hata shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akawachukua vile vile watu akiwa amejigeuza kuwa ni mtu wa nuru au ni malaika wa nuru, akawachukua watu akawapeleka mbinguni, mbingu yake hiyo, akawaonyesha na akawaonyesha watu walio ndani ya ile mbingu wakiwa wamesuka, na wakaja duniani wakasema, oh, Mungu ametuonyesha kwamba wanawake wanaruhusiwa kusuka. Kinyume na neno la Mungu. Neno linasema si kwa kusuka, linazuia kusuka. Kwa hiyo hata mtu aje na maono gani, hata mtu aje na unabii gani, tunaupima kwa neno. Ukiwa kinyume na neno, maana yake huo ni unabii batili na hatuwezi kukubaliana nao huo unabii.
Paulo anazuia, anasema ya kwamba si kwa kusuka. Anawazuia wanawake wasisuke nywele, wabaki na nywele zao hivyo hivyo walivyoumbwa. Ulivyoumbwa au kuumbwa umesukwa. Kwa hiyo Mungu anazuia kupitia mtume Paulo.